Hakuna lolote lisilowezekana kwako. Yote yanawezekana. Yanayoshindikana kwa wanadamu kwako yanawezekana Bwana. Na leo hii tunaamini yanawezekana mahali hapa, maana wewe upo pamoja nasi. Katika jina la Yesu, pokea utukufu na heshima Baba yetu kipenzi. Hatuna mwingine zaidi yako wewe mbinguni wala duniani chini. Tumekutumainia wewe peke yako. Tunakuhimidi na kulitukuza jina lako takatifu. Asante kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Unapendeza sana katika maisha yetu Bwana. Tumekuona ya kwamba wewe ndio msaada wetu na kimbilio letu, hatuna mwingine. Katika jina la Yesu nashukuru Roho Mtakatifu ambao uko mahali hapa. Naomba sema na kila mmoja katika neno lako la mchana huu wa leo, yale uliokusudia kusema na maisha yetu, yakatuponye, yakatuvushe, yakatufundishe na hata kutukaribia. Tuko tayari pale ambapo tumekosa, sema nasi, tuko tayari e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na waombea hata wale ambao wako nje ya mkoa wa Kilimanjaro, Mungu kaseme nao kupitia neno hili, useme na maisha yao Bwana, likawajenge, likawawishe na kuwainua tena katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko tayari kusikia neno lako. Nami mtumwa wako na mjoli wako ninajidhili kwako. Naomba Baba ukanitumie kama upendavyo wewe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo, na kwa mamlaka ya jina la Yesu naenda kinyume na kila roho ya mpinga Kristo, roho ya uasi, uchawi na uganga, na utiisha kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, sema nasi, tuko tayari katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wateule. Yesu Kristo yuko mahali hapa, yuko pamoja nasi. Amesema hatatuacha, hatatupungukia. Haleluya. Hebu wanaompenda Yesu ampigie makofi na vigelegele tena. Haleluya, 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 haleluya. Sante Yesu Kristo. Sante Yesu. Nami nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Yesu anatupenda sana. Yesu yuko akuhudumie mahali hapa. Yuko akuinue tena. Basi tukaendelee na neno la Mungu ambalo juzi hatukulimalizia, tunaendelea nalo. Somo tulilojifunza, nguvu ya utoaji wa sadaka. Lakini leo tutaenda kipengele kingine kinasema sadaka ina siri kubwa sana kubarikiwa. Haleluya. Sadaka ina siri ya wewe kubarikiwa. Hata tukiangalia habari za Ibrahim, alitoa sadaka akabarikiwa. Haleluya. Mungu akala naye agano, akamwambia katika kukubariki nitakubariki. Kumbe sadaka basi ina siri ya kufanya wewe ubarikiwe. Unatoa sadaka unabarikiwa. Haleluya. Naomba tufungue katika kitabu cha Yona. Kitabu cha Yona. Kitabu cha Yona mlango wa 2 mstari wa 9. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani. Nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana. Yona Alipokuwa katikati ya tumbo la samaki au akiwa katikati ya mateso, akiwa kule ndani ya tumbo anatafakari, nifanye nini ili Mungu anitoe tena kwenye teso hili? Akaanza kumwahidi Mungu, akamwambia, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani. Haleluya! Alitanguliza sadaka kwanza kabla ya kutoka kwenye lile teso. Kumbe basi unatakiwa hata ukiwa katikati ya teso, ukiwa katikati ya jaribu kubwa mno, hebu mtolee sadaka Bwana alafu na shukurani. Haleluya! Akasema nitaziondoa nadhiri zangu. Kumbe ameshaweka na nadhiri kule ndani ya tumbo. Anasema Mungu, ukinitoa hapa nitakutumikia, nitakwenda Ninawi nikahubiri Injili, sitaacha kukutumikia Yesu. Akamwekea nadhiri. Haleluya! Basi yeye akaona kitu cha kwanza ni sadaka. Utakaponitoa hapa nitakutolea sadaka, nitakutolea shukurani. Alafu anamwambia Bwana, nitaziondoa na hizo nadhiri nilizokuwekea ndani ya tumbo la samaki, nimekuwekea nadhiri, nitaziondoa. Bwana mwishoni akasema wokovu hutoka kwa Bwana. Haleluya! Kwa hiyo baada ya kutoa nadhiri akasema nitakutolea sadaka. Akasema wokovu mwingine hapana, wokovu wangu ni wewe Bwana. Haleluya! Kwa hiyo alivyotoa sadaka, alivyotamka nitakutolea sadaka, nitatoa shukurani, alafu nitaondoa nadhiri nilizokuwekea, unaambia kwamba Mungu akaingilia kati. Ukisoma pale chini mstari wa 10 anasema, mstari wa 10, Bwana akasema na yule samaki, naye akatapika Yona pwani. Haleluya! Kwa hiyo katikati ya yale maneno aliyoyaongea Yona akiwa ndani ya tumbo la samaki, alivyomaliza kuyatamka tu, Bwana akasikia ile sauti, akasema hakika sasa nakutoa. Akamwambia samaki, nenda kamtapike pwani, niangalie aliyoyatamka. Hebu mtu wa Mungu, mchana wa leo ukiwa katikati ya teso, hebu mguse Bwana kwa sadaka. Ukiwa katika hitaji ulilo nalo, mguse Bwana kwa sadaka na shukrani. Alafu weka nadhiri, Bwana, natoa hii sadaka na ninaahidi utakaponitendea nitakutolea sadaka, au nitafanya kazi yako, au nitakutumikia Bwana, au nitasaidia yatima na wajane, nitakuwa mtumishi mkubwa sana. Mwekee Bwana nadhiri na uione Bwana atakuondoa katika hilo teso lilo nalo. Haleluya. Kwa haraka usifungue kwenye Zaburi ya 50, kwenye Zaburi ya 50 mstari wa 14. Bwana anasema, mtolee Mungu dhabihu za shukurani, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Haleluya. Mtolee Mungu dhabihu za shukurani kama Yona, alafu zitimize hizo nadhiri ambazo umemwahidi Bwana. Ukishamaliza hayo, mstari wa 15, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Mtolee Bwana sadaka na dhabihu, alafu timiza nadhiri ulizomwekea. Yamkini hapo ulipo umefungwa na nadhiri ya kinywa chako, umefungwa kwa matendo yako ya kusema nitatoa sadaka, alafu utoi, umekaa tu. Teso linazidi, umekaa tu. Biashara yenu umekaa tu. Kazini unaambiwa unafukuzwa, umekaa tu. Hebu mtolee sadaka Bwana, alafu mshukuru, alafu ziondoe nadhiri, uone kama Bwana hata kuondoa kwenye ile teso. Haleluya. Baada ya kuahidi hivyo kama Yona na hata Daudi hapa anasema ukishamtolea Bwana, Bwana anasema sasa niite. Si umeshaahidi kama Yona, Daudi naye anasema hivyo hivyo. Alafu anasema niite. Mungu anakwambia umeshahidi, utanitolea sadaka, utatoa shukrani, utaondoa nadhiri zako. Sasa nataka nikubariki. Niite nikubariki, niite nikuponya hayo magonjwa, niite nikutoe kwenye huo umaskini, niite nikutoe kwenye mateso yako ulio nayo. Amina. Tamka neno kwa Bwana. Tamka neno kwa Bwana kwenye hilo teso lilo nalo. Hicho unachotaka Mungu akutendee, tamka neno kwenye moyo wako. Haijalishi umekaa miaka na miaka na huo ugonjwa, utamkie kitu. Mungu, ninasema ukiniponya huu ugonjwa Bwana, nitakutolea sadaka, nitatoa shukurani, nitaondoa nadhiri zangu zote. Naye anasema sasa niite nikuponye ugonjwa. Mimi ni Mungu niponyae, mimi ni Mungu niokoae, mimi ni Mungu nirudishae. Haleluya. Kwenye Yeremia anasema nitakurudishia afya na kukuponya. 30:17. Haleluya. Kwa hiyo sadaka ina siri ya kubarikiwa. Toa sadaka ili ubarikiwe. Toa sadaka ili uponywe. Toa sadaka ili uvushwe kwenye hilo teso lilo nalo. Toa nadhiri, ukaondoe na nadhiri ulizoziweka. Yamkini kuna mtu anasema nitakutolea Bwana, alafu umepata hujatoa. Bado utapokea baraka kwa Bwana. Angalia haya mambo matatu: sadaka, shukrani na kuondoa nadhiri. Haleluya. Lazima utabarikiwa tu. Lazima utatoka kwenye hicho kifungo tu. Haleluya tu wa Mungu. Twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 25 na 26, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. 26. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Paulo na Sila wako katikati ya mateso, wamefungwa miguu yao, wamechapwa viboko, migongo yao imechanwa chanwa, wana maumivu ya kutosha. Lakini tufanye nini? Tumefungwa, hatuwezi kutembea. Tutoe sadaka ya kuimba na kumsifu Mungu gerezani. Haleluya tu wa Mungu. Wakasema tufanye nini kwa Mungu wetu katikati ya mateso tulio nayo? Wanaimba, wanamsifu Mungu. Paulo na Sila wanamuomba Mungu, wanamwimbia nyimbo za kumsifu. Hiyo ndio sadaka yao walioitoa Paulo na Sila katikati ya mateso walio nayo. Unaambia wengine wakawa wanawasikiliza, wanaomba Mungu tusaidie, Mungu endelea kuokoa hata tulio nao. Wanahubiri kule kule, wanaomba, wanasema Bwana ni Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Wanaimba nyimbo za sifa za kumtukuza Bwana, wanasifu katikati ya kifungo, katikati ya mateso walio nayo, bado wanatoa sadaka ya kuimba na kumshangilia Bwana. Haleluya. Katika sadaka yao hiyo ambao wamejitoa kwa Bwana, unaambiwa ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Sema sadaka ina baraka. Sadaka inabariki. Angalia sadaka ya Paulo na Sila ya kuomba, ya kusifu kule gerezani, ya kuimba nyimbo nyingi, ikafanya na wengine nao vifungo vyao vikalegezwa. Kumbe hata sadaka yako utakayotoa, Shukrani zako utakazotoa zitaokoa na wengine, zitafungua na wengine. Ukiangalia pale chini, sadaka ya Paulo na Sila ilimfanya hata yule mlinzi akaokolewa, yeye na familia yake wakaokoka. Ndio maana tunaambia ombea sadaka yako. Unapotoa sadaka usitupe tu, inene ile sadaka ikapate kibali mbele za Mungu. Sadaka na shukrani ya Paulo na Sila ilipata kibali. Unaambiwa tetemeko la nchi likatikisa yale madrili yote, mageti yakatetemeshwa, yakafunguka. Wale waliokuwa wamepigwa minyororo miguuni na mikononi vikalegezwa vyote, wakatembea. Katikati ya sadaka yako tetemeko linaenda kupita. Hata kama mapepo yamekuvamia, yanaenda kutikiswa, yanaondoka. Hata kama maroho yametumwa kwako, yanaenda kutikiswa kupitia sadaka yako, yataondoka, yatakuachia uwe huru. Haijalishi kuna minyororo ya namna gani imefungwa kwenye maisha yako. Wamefunga miguu yako usisonge mbele, wamefunga mikono yako usifanye kazi yoyote. Liko tetemeko kupitia sadaka na shukrani yako na nadhiri zako. Tetemeko linaenda kushuka, linatikisa hiyo minyororo kwenye miguu yako. Utapiga hatua, itatikisa mikono, itashika kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka ina siri ya kubarikiwa. Wametoa sadaka mpaka na wengine wameokolewa pale. Mlinzi aliyekuwa ameshikia mtutu anasema hakuna mtu kutoka. Alafu wanadamu hatujui nguvu ya Mungu ikoje. Hatujajua nguvu ya Mungu. Mageti yamefungwa, milango imefungwa, bado mtu amefungwa minyororo miguu yake, alafu bado analindwa. Analindwa. Lakini haijalishi wamemlinda wangapi, tetemeko la kimungu likishuka, haijalishi wamekufunga na nini, haijalishi wamekuchimbia kwenye shimo, tetemeko linaenda kugusa hayo malango ya kuzimu, yataenda kuachia maisha yako, yataachia fahamu za watoto wako, yataachia. Haleluya! Nguvu ya Mungu ikishuka, hakuna atakayeweza kuzuia. Hakuna atakayeweza kuzuia. Yuko Mungu mwenye nguvu. Hata kama amechimba shimo wakakufukia huko, Bwana anaenda kugusa kwa nguvu yake. Shimo litakuachia, litaachia pesa zako, litaachia afya yako, litaachia watoto wako. Hata kama wameficha kwenye makaburi, wanasema kwenye makaburi hakuna awezaye kufika. Wakaweka biashara yako kwenye makaburi, wakatupa baharini, kwenye ziwa, kila mahali walipofika wakaficha, akasema hakuna awezaye kuokoa. Leo ukitoa sadaka na nadhiri, ukitoa shukurani, Bwana anaenda kushuka hapo ulipofichwa. Lazima utoke, lazima utoke kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna awezaye kuzuia. Kwa hiyo Mungu wetu anaokoa. Vifungo vya wengi vikalegezwa. Kwa hiyo wakawa huru, wakaokoka. Na leo nikutangazie mtu wa Mungu, hakuna anayeweza kuzuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Hakuna atakaye mzuia mtumishi mwaminifu anayefanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Injili ya Bwana isihubiriwe, itahubiriwa tu. Neno la Bwana litasimama tu kwa yule aliye mwaminifu. Haijalishi unapigwa vita kiasi gani kwa sababu ya utumishi wako, kwa sababu ya huduma yako. Palipo na uaminifu, Bwana atasimama. Hakuna atakayeweza kufunga huduma yako. Hakuna atakayezuia huduma yako. Hakuna atakayezuia kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Walijua amemmaliza Paulo na Sila, lakini walipotoka pale gerezani wanaenda nyumbani kwa mlinzi, alafu wanatoka, injili inaendelea kuhubiriwa, hakuna atakayezuia.
Hebu kwa haraka tena tuende kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Tunaangalia sadaka ina siri ya kubarikiwa. Sadaka ya Paulo na Sila ikafanya tetemeko likashuka ghafla, wote wakalegezewa vifungo vyao na wakaendelea mbele, Paulo na Sila. Angalia tena kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ule wa 4 mstari wa 8 na kuendelea. Nasoma kwa haraka kwa sababu ya muda. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika humo, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Mshunami, samani. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Mstari wa 13. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katikati ya watu, katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamuite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama malangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Mwanamke huyu naambia kwamba alikuwa na cheo, alikuwa na mapesa, alikuwa na afya, alikuwa analindwa, lakini kile cheo hakikumsaidia kupata mtoto. Alikuwa hana mtoto. Sema sadaka ina siri ya kubarikiwa. Penda usipende, utatoa ili ubarikiwe. Bwana akasema nijaribuni, nijaribuni muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Mwanamke akajungamanisha na mtumishi wa Mungu Elisha. Akamwona na kwenda karudi. Anakwenda mlimani kuomba, anaenda anaimba na sifu. Akasema huyu mtu hakika ni mtu wa Mungu. Ndipo anamkimbilia mume wake, anamwambia huyu mtu. Ndipo anaanza kutoa sadaka sasa, sadaka yake. Akasema huyu mtu ni mtu wa Mungu, anatupita hapa kila siku. Kwa nini apita aende kwa wengine? Kwa nini ampite jirani, anipite mimi aende kwa jirani yangu? Na mimi sasa natoa sadaka yangu. Haijalishi mume amezeeka, haijalishi ni kitu gani. Akatoa, mwambia mume wangu na mimi natoa sadaka. Hakumwambia natoa sadaka ili nipate mtoto, hapana. Alisema nataka nitoe sadaka, nimjengee kibanda, nimwekee umeme, nimwekee swimming ndani ya kuogelea huko ndani, aogee ndani kwa ndani, awe na hita ya maji ya moto, nikamwekee na kimeza cha kulia chakula, aweke soda, aweke chips, aweke kuku. Akasema nimwekee na kiti akae, nimwekee na kitanda kizuri na godoro, nataka akija ajione yuko nyumbani. Mwanaume akamwambia hakuna shida mke wangu. Yeye akatoa sadaka kwa Mungu, maana yule ni mtumishi wa Mungu.
Akatoa, akajenga, akaweka kila alichokiweka ndani yake. Akamaliza, akamwambia karibu mtumishi wa Mungu kwangu. Ninaona wivu unavyoenda kwa wengine, kwangu hauji. Leo nimekujengea, hautalala chini ya mti tena, hautachoka tena. Hapa ni kwako, ukija ingia uondoke uende kwenye maombi. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Elisha alipoona ile sadaka imetolewa na yule mwanamke, akamwambia anataka nini? Sio ungekuwa ungesema unataka nini? Nataka unijengee, nataka magari, nataka ndege, nataka watoto wangu wasome shule kubwa kubwa, nataka nini? Lakini kabla hajapeleka jibu kwa mwanamke, Gehazi akamwambia, mbona mi kila siku tunakaa hapa kwao sijaona wakiwa na mtoto? Hata wakikumbuka mtoto wetu yuko shule au yuko mahali fulani, hawana mtoto hao watu. Ndipo mtumishi wa Mungu akamwambia, kamuite yule mwanamke aliyetoa sadaka yake, akatoa kitu kinauma mfukoni kwake. Unajua sadaka aliyotoa ilikuwa inauma, maana alijenga nyumba, akaweka kitanda na godoro, nadhani akaweka na kabati na vyombo na jiko, kila kitu. Mpaka mtumishi wa Mungu anasema hapa hapana, lazima aseme kitu anakitaka kwa Bwana. Mungu wangu aonekane. Ndipo akamwambia akamuite, akamwambia sina mtoto. Akamwambia majira kama haya ulionikaribisha nyumbani kwako mama, utapakata mtoto. Sadaka ina siri ya kubarikiwa. Acha bla bla ya kusema siwezi kutoa fulani ya kale. Sadaka inamgusa Mungu. Unapotoa sadaka kwa moyo wa kupenda, inamgusa Mungu. Yule mama kushauriwa na wala hakutoa akijua kwamba napata mtoto. Yeye alitoa sadaka kuona kwamba hawa watumishi, huyu ni mtumishi wa Mungu, akajiungamanisha naye. Watu wa Mungu, leo tungefanya toba, tuombe rehema kwenye maisha yetu. Ni mara ngapi tumesaidia watumishi wa Mungu? Ni mara ngapi tumetegemeza watumishi wa Mungu? Tunaona wanapita, tena unaweza mkuta mjini amevaa kiatu kimepinda upande mmoja, wewe unacheka. Ni mara ngapi umesikia ndani ya nafsi yako kuwategemeza watumishi au kutegemeza kazi ya Mungu bila kulazimishwa, bila kulalamika? Mpaka mwingine anasema nitahama lile kanisa kwa sababu ya sadaka sadaka. Unataka umtolee nani? Kwenye makaburi katambikie. Kwenye makaburi tunaweza kupeleka ng'ombe. Tumeambiwa tuchinje ng'ombe sababu mababu zetu wamekasirika. Haijalishi ni milioni ng'ombe na zaidi, mnaenda mnachanga mnanunua. Lakini kwa Mungu, kwa Mungu yule aliye hai ambaye anarudisha majibu tena hapa ghafla, anatetemesha magonjwa anatoka kwenye mwili wako, anatetemesha hayo mumoro ya umaskini, anatetemesha hilo tumbo linaenda kupakata mtoto tena. Yuko Mungu aliye hai, Mungu wa kuabudiwa, Mungu wa kutolea sadaka. Omba toba na rehema pale ulipotoa kwa malalamiko, pale ulipotoa kwa kulazimishwa. Mungu wetu amesema sadaka ni ya moyo wa kupenda. Kama Mungu alivyopenda mwenyewe akamtoa mwanae sadaka kwa ajili ya dhambi zangu na za kwako wewe. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo unapojiunganisha na watumishi wa Mungu, ukatoa sadaka, ukatoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu anaenda kurudisha maradufu. Mungu anaenda kukubariki. Mungu hata kuacha kama ulivyo. Angalia mwanamke huyu, mwanaume mpaka anasema nimezeeka, lakini kwa Mungu anasema hujazeeka, pakata mtoto mwakani kwa jina la Yesu. Kapokee tena gari mwakani kwa jina la Yesu. Kapokee uponyaji kwa jina la Yesu. Hakuna linalomshinda Mungu. Toa kwa moyo, toa kwa kupenda, lakini zaidi ya yote toa sadaka, toa shukrani, maombi yamfikie Mungu wetu. Atakwenda kukujibu kama mwanamke huyu alivyoenda kukupata mtoto. Ndivyo utakavyotoa sadaka na Mungu ataenda kukubariki. Haleluya.
Basi muda wetu umeenda sana, naomba nimalizie na kitabu cha Malaki. Kitabu cha Malaki, Malaki mlango ule wa 3 mstari wa 10. Malaki mlango wa 3 mstari wa 10, nasoma kwa msaada wa Bwana. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Anasema mkanijaribu. Wangapi tuko tayari kumjaribu Yesu? Haleluya. Tumrudie Mungu. Tumrudie Mungu, atatubariki. Anasema leteni. Ni Mungu amesema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Anataka kuona nyumba yake imejaa, ghala zimejaa. Tunayo mazao ya ardhi tunayolima, tunayo mifugo, tunayo mapato ya kazi zetu tunazozifanya. Anasema leteni kwangu, tuitegemeze kazi ya Mungu, tutegemeze watumishi kama nilivyosema pale mwanzoni, tutegemeze wajane na yatima, tutegemeze maskini wasiokuwa na kitu. Leteni nyumbani mwa Bwana, leteni. Msije mkasema kwa vile ameona tunaanza kuvuna kesho kutwa. Sio mimi naona. Neno la Mungu limesema. Yeye hajui kama unavuna mahindi sasa hivi yako shambani au maharage au malimao, machungwa, mayai, mboga, nini. Yeye amesema leteni zaka. Leteni malimbuko. Leteni kipato mnachopata hemani mwa Bwana, ili ghala lake lijae, kisikosekane chakula hemani mwake. Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo. Hebu mjaribu Bwana kwa kile ulicho nacho. Mjaribu Bwana kwa mayai, kwa maziwa, kwa ng'ombe, kwa mbuzi, kwa kila kitu ambacho Bwana alichokupa. Amekupa ndizi, amekupa mboga, amekupa nyanya, amekupa pesa. Hebu mjaribu nayo Bwana Mungu wako, uone kama hatafungua madirisha ya mbinguni. Tena anasema na kuwamwagia. Jamani, anasema kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, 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 kisiwepo kikukosekana kwenu, amwage baraka hizo. Unajua baraka ziko nyingi sana kwa Mungu wetu. Anasema sio kukupa, anasema nitamwaga. Atamwaga baraka kwako, utabarikiwa mashambani, nyumbani, kazini, kwenye biashara. Atamwaga baraka kwa watoto wako, kwa wajukuu zako, kwa vitukuu zako. Atamwaga. Anazo nyingi, anazo nyingi za kukumwagia, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Yaani atamwaga mpaka ukose mahali pa kuweka. Kama yule mwanamke mjane ambaye aliambiwa kusanya vyombo uweke mafuta, akakusanya mpaka kwa majirani, bado vimejaa, mpaka akasema yatosha. Ndivyo Bwana ukimtolea sadaka na shukrani na nadhiri zako, anaenda kumwaga hizo baraka mpaka uite majirani, njoni nisaidieni kuvuna, njoni nisaidieni kukamua maziwa, njoni. Atamwaga. Anasema mpaka ukose mahali pa kuweka. Ni huyu tulikuwa tunamuona jamani, akilima anapata debe mbili. Leo ana magunia mpaka anaagiza matrekta, anaagiza vibarua, anaagiza watu, njoni na ndugu zangu nisaidieni. Na hata hapo havitaisha, Haviishi. Utawaambia nendeni yaliyobaki kuleni, nendeni mkabebe mchukue, njoni kwangu niwape pesa, sio kukopesha. Ninazo hela nyingi, sitaki kukopesha, chukua bure. Bwana anamwaga pesa kwako, anamwaga kwako. Biashara yako umeitolea sadaka, ukamshukuru Mungu, ukasema Mungu, nikiuza ninatoa nadhiri yangu, nitakutolea sadaka na shukrani kwako. Wateja watamwaga dukani mpaka waambie, jamani nimechoka, nendeni na duka lile pale, nendeni tena pale, yatosha. Amesema nitawamwagieni. Atamwaga, wateja watajaa mpaka utaambia nendeni kwa wale tena, jamani, mbona mimi nimechoka? Au njoni mnisaidie wengine, unawaingiza dukani, nisaidieni kuuza jamani. Wengine watasema ni Freemason, ameenda kwa waganga, lakini umegusa kiti cha enzi cha mbinguni akamwaga. Haleluya. Kwa hiyo sadaka ina siri kubwa ya kubariki watu. Unabarikiwa kutokana na sadaka yako. Jumapili tukasema kipimo utakachokipima ndio utakachopimiwa. Lakini ukitoa sadaka kwa moyo wa kupenda, nimemnunulia mtumishi wa Mungu hichi kiatu, hajakulazimisha, ni wewe umenunua. Mungu kumbuka ile sadaka yangu. Nilitoa shilingi 100,000 nikanunua kiatu cha mtumishi, cha mchungaji, cha askofu, cha mtumishi mwenzangu au muumini mwenzangu. Nimetoa. Bwana kumbuka nilikutolea, ulisema utanibariki, utabariki kazi za mikono yangu. Bwana ataenda kubariki hiyo mikono. Haitakuwa ni ya hasara, haitakuwa ni ya kupoteza, haitakuwa ni ya kuzaa mapooza kwa jina la Yesu. Lakini kwenye Kumbukumbu la Torati niseme neno la mwisho. Hii ni sauti kutoka mbinguni. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15 kuanzia pale. Akasema, lakini usiposikiliza sauti ya Bwana, kunakuwa na nini? Usiposikiliza sauti ya Mungu, mstari wa 15 inasemaje? Hakuna anayesubutu kuongea, maana si hamtaki kutoa. Lakini usiposikiliza sauti ya Mungu, laana sema inanihusu. Semeni, tusipotii sauti ya Bwana laana inatuhusu. Pale mwanzo si alianza baraka, ukisikia sauti ya Bwana na kuitii atabariki makapu na kusukwasukwa shambani, kule mjini, kila mahali. Alisema baraka kwako, makapu yatasukwasukwa kama utatii. Aliyetii neno la Mungu, ukamtolea Mungu sadaka na shukrani, ukaondoa nadhiri na maombi. Unajua Yona aliomba sana kwenye tumbo la samaki. Wakina Paulo na Sila waliomba sana, lakini wakaweka sadaka mbele, wakaweka nadhiri zao mbele na shukrani. Bwana akafanya. Na sisi leo kama tutakubali kuisikia sauti ya Bwana, tukajiungamanisha na watumishi wa Mungu na kazi ya Mungu kama yule mwanamke Mshunami, Bwana amesema atatubariki. Lakini kama hatutafanya, hizi laana kazisome. Soma Kumbukumbu la Torati la 28 pale, anzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho, utajifunza kitu. Sadaka nasema ina siri ya kubarikiwa, lakini usipokubali na kutii, laana zinatuhusu. Na tusilalamike, maana Mungu ameanza kusema nasi kule mwanzo ya Kumbukumbu la Torati. Ameanza nasi kusema, akasema basi msipotaka kunitii, hayo yanawaandama. Utalima heka 5, utapata sado ya mahindi, utapata kilo 2 ya maharage. Wenzako waliosikia sauti ya Bwana wana magari, malori yanapakia mahindi kwao, kuku zimejaa kwao, hakuna kufa na magonjwa, hakuna kideri kwao. Kwako kila siku unasema banda lote yako chini. Nini? Wenzako wamemwambia Bwana, ukilinda hawa kuku, nitakapoanza kuuza nitakutolea sadaka ya shukurani. Haleluya! Mungu, ukilinda kazi ya mikono yangu, nimelima shamba, mahindi nitakayopata iwe ni gunia 10, gunia moja ni la kwako. Haleluya!
Alafu watu wa Mungu, kuna fungu la 10. Hilo nisifundishe leo maana muda umekwisha. Lakini toa sadaka ili Mungu wa mbinguni akakubariki. Haleluya. Haleluya. Sema baraka nani? Sadaka na shukurani na nadhiri zina ubarikio mwingi kwangu. Watatu tu. Watatu tu. Lakini sadaka ina siri ya kubarikiwa. Tumeona Ibrahim, tumeona huyu mama, tumeona Paulo na Sila na wengine wengi ambao walitoa na Mungu akawabariki. Tufunge macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Mfalme mwema, Mungu mkuu, Mungu ishie milele, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa ajili ya neno lako umesema na maisha yetu Bwana. Bado unatupenda. Mimi nasema unatupenda kwa sababu unatuonya, unatufundisha ili tubarikiwe, unatufundisha ili tuponywe, unatufundisha Bwana. Na pale ambapo tumekwenda pabaya, umesema tukurudie na utaturudia. Umesema tukujaribu, tuone kama utafungua malango ya mbinguni ambayo adui shetani aliyafunga kwa sababu ya sisi kutokujiungamanisha na kazi yako hata na watumishi wako. Yesu, ninakushukuru. Asante kwa neno lako. Roho Mtakatifu, pokea sifa na utukufu, maana ni wewe umesema na maisha yangu, umesema na maisha ya kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana. Wewe sio Mungu wa chenchi. Ni Mungu ambaye tunatakiwa tukutolee toka majumbani mwetu. Tukitoa sadaka zetu kusema na kuitenga, hii ni ya Mungu, tunaenda kumtolea leo. Bwana Yesu, tusamehe. Tusamehe. Tusamehe Yesu. Tumekwenda kwa akili zetu na fahamu zetu. Ndio maana Mungu tunalia kila itwapo leo, hatuponi, hatubarikiwi, hatukutolea kwa jinsi unavyotaka wewe. Naomba kuanzia leo neno hili Mungu tumelisikia, tumeisikia sauti yako. Tunaomba rehema na fadhili zako, tuanze kukutolea upya, ukafungue malango ya uharibifu yaliyokuwa yamefungwa katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi walifunga mahali fulani na minyororo, wakafunga na mageti. Tunapoenda kuisikia sauti yako, ghafla tetemeko linaenda kutokea. Kila kilichofichwa katika maisha yetu kinaenda kutoka kwa msaada wako Yesu. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, maana wewe ni Mungu unayetupenda. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Ongeza tena makofi mazuri kabisa kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Amina. Tumwambie mama mtumishi, ubarikiwe sana na Mungu. Amina. Basi watu wa Mungu, pasipo kupoteza muda, ninapenda niwakaribishe kwenye kipindi cha ushuhuda. Yapo mengi Mungu ameyatenda kwenye maisha yetu, inatupasa tumshukuru. Karibu mama, karibu baba, karibu dada, karibu kaka, tuje tumshuhudie Mungu matendo makuu anayoyatenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Karibuni watu wa Mungu. Karibu mama. Tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Salome Joseph Temba.
Amina.
Natokea hapo magereza. Jamani, ninamshukuru Mungu wa mbinguni. Niseme Mungu wa Gideoni. Kweli ameniponya.
Amen.
Kila ninavyokuja mahali hapa ananishika akiniambia anaitoa kensa.
Amina, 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 amina.
Kweli namshukuru Mungu, sasa hivi nimepona.
Amen.
Ninamshukuru.
Amina.
Amina.
Unatuambia unamshukuru Mungu anayetumika kupitia madhabahu ya Mlima Moria.
Akikutetea kila siku unapofika mahali hapa. Amina.
Amina, amina.
Kwa sababu tunaona hata anapofika maombi ya Morning Glory, anafika katikati ya ibada, mtumishi anamwambia iko roho ambayo inafuatilia ukate tena kidole kingine cha pili. Amina.
Ni kweli.
Imeshapita takriban miezi kama 6 toka anaombewa.
Ni kweli.
Lakini ingekuwa sio Mungu angekuwa kidole cha pili kinakatwa tena mara hii. Amina. Lakini amesimama imara, ameisikia sauti ya Mungu na ametii.
Amina.
Ndio maana adui apate na nafasi ya kuweza kukata kidole kingine. Amina.
Amina.
Embu atuambie ana furaha kiasi gani na anayemtazama, anayemsikiliza anamwambia nini siku ya leo kupitia Mungu alivyomtendea.
Jamani, mimi namshukuru Mungu sana.
Amina.
Sana kwa sababu ni wacha kisukari. Kidole kilikatwa kwa ajili ya kisukari. Nikifika mahali hapa mtumishi anasema kensa. Kensa itakatwa kidole kingine, lakini ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa kupitia mtumishi Gideon, kweli sikatwi tena kwa sababu nimepona.
Amen. Amina, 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 amina.
Na nina furaha, yani nina furaha kupita vyote.
Amina.
Amina.
Basi kuna anayekutazama, kuna anayekusikiliza na yeye yamkini ana kipele kinamsumbua, anahisi kama ana kama uvimbe, ameshaanza kuhisi mambo mengi. Hebu tuambie siku ya leo unamshauri nini Mungu alivyokutendea wewe?
Jamani, mtutumilie mahali hapa.
Amina.
Hapa ndio kwa daktari bingwa
Amen.
kupita KCMC.
Amina.
Yaani sijui niseme nini. Nina furaha kwa kweli.
Amina. Amina.
Ninawaambia tena, chuchumilieni mahali hapa, ni mahali sahihi.
Amen. Asante sana mama. Mungu akubariki sana na Mungu azidi kukutia nguvu uweze kuwa na imani hiyo hiyo, adui asipate tena nafasi. Amina. Basi tumshangilie Mungu kwa ajili ya shuhuda ya mama. Karibu mama. Tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina naitwa Paulina Joseph Matingo,
Karibu sana.
naishi KCMC.
Karibu.
Ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama mahali hapa.
Amen.
Namshukuru Roho Mtakatifu ambaye ameambatana na mimi kupitia neno leo.
Amina, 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 amina.
Namshukuru sana Roho Mtakatifu.
Amina.
Hakika nasema kabla ya kusema shuhuda, natamka sadaka ndio imenitendea mambo hayo yote. Nikamwona Mungu. Ninaamini kabisa kwamba sadaka ndio imetenda hayo mambo yote niliyoyaona mahali hapo ninapoishi muda na majira haya.
Amina.
Mimi niliingia maeneo ya KCMC nina muda wa mwezi mmoja sasa hivi kama sikosei, au mwezi na wiki mbili. Nilipoingia mahali pale, nikaingia maeneo ambayo nimepata sehemu ya kibanda. Kwenye maeneo hayo kuna mtiririko na wengine wanafanya biashara pia kwenye hayo maeneo.
Amina.
Lakini sasa nilipoingia pale hawakufurahi kwa sababu kwa nguvu za Mungu wa kanisa la Mlima Moria waliniona kama nimeingia kwa kishindo sana.
Amina.
Kwa hiyo hawakufurahi. Basi wakawa wananitafuta tafuta maneno, wakawa wanafanya fanya mambo ya ajabu ili nikate tamaa. Sasa juzi hiyo hapo, leo ni siku ya tatu, siku ya Alhamisi, wale wafanyabiashara wakatafuta mtu wakamtuma kwenye kibanda changu aenda achukue mali zilizopo kule, kwa sababu banda hilo nafungia umo umo, sipeleki mali nani, vitu vya kuuza sipeleki nyumbani. Yule mtu akaingia kwenye kibanda changu, akafungua kabati ninaloweka vyombo, akatoa makapu matatu akayaweka, akayasogeza mlangoni kabisa ili aondoke nayo. Akatoa na mafuta yaliyokuwa ni mafuta kama ile chupa kubwa ya maji ya Kilimanjaro, akayasogeza hapo. Akatoa jiko la mkaa akalisogeza hapo, na mifuko ile ambayo nilikuwa nauzia vitu wateja wakinunua vyombo, na bahasha fulani hivi tunazoziita take away, akaweka tayari kusudi afanye nini, aondoke navyo.
Aondoke navyo.
Cha ajabu,
Amina.
aka Kitu akaondoka.
Amen.
Hakuchukua kitu hata kimoja, tofauti na panga alilolishika mkononi ambalo lilikuwa ni la mahali pale, nilikuwa na katia nalo kuni kwa ajili ya kufanya mambo yangu hapo hapo kwenye hicho kimgawa changu.
Amina. Amina.
Ni lile panga lilishika mkononi, Roho Mtakatifu akanishuhudia kwamba alilishika lile panga ili ajihami kama kuna mtu atato afanyeje, ajihami nalo.
Amkate. Amina.
Hilo aliondoka nalo.
Amina.
Na hizo bahasha aliondoka nazo. Lakini vitu vyangu vyote aliviacha pale mlangoni.
Amina, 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 amina.
Lingine, nguvu ya kanisa hili, nguvu ya madhabahu ya Mlima Moria inatisha. Akaacha nguo pale kwenye begi lake na kofia, akaviacha pale mlangoni kwangu, pale mlangoni kwa hilo banda langu.
Amina.
Akaacha kila kitu pale akaondoka. Alipo asubuhi ninakuja sasa nije kufungua shughuli zangu pale, nikakuta kuna begi pale kwenye biashara. Nikasema huyu ni nani? Ni kichaa amekuja kuniwekea nguo hapa. Lakini ukicheki kibanda kimefungwa, akijafunguliwa, kumbe alipita kwenye paa. Nikafungua, sikuwa na mashaka. Nikafungua nikaingia ndani, ndo nikakutana na hayo sasa. Nikarudi nje. Nikacheki nguo, kuna suruale, kuna shati na hiyo kofia. Roho Mtakatifu akaniambia, ondoka nenda Mbuyuni kanunue vyombo, achana na hivyo vitu. Mimi ni Mungu mwenye nguvu.
Amina, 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 amina.
Kwa sababu hiyo ni sadaka.
Amina.
Ni sadaka. Nimeamini kabisa leo neno la leo lilikuwa la na ujasiri zaidi.
Amina, amina.
Ili nijue kabisa ya kwamba ni nini maana ya sadaka.
Amina.
Hakika ni sadaka imenilindia vile vitu vyangu, ni sadaka imetenda hayo yote.
Amina, ongeza tena makofi mazuri kabisa.
Na unapotoa sadaka, mwambie Mungu kila kitu juu ya hiyo sadaka.
Amina. Kabisa.
Cha kwanza ulinzi wako wewe na watoto wako na kila kilicho chako.
Amina.
Atakwenda kutenda.
Kabisa.
Kama alivyoenda kunitendea kila kitu changu nimekikuta pale.
Amina, amina, amina.
Watu wa KCMC wakasema amekuja amejipanga. Huyu ni mchawi mkubwa. Imekuwaje ameingia ndani akaacha kila kitu akaondoka na akaacha na nguo zake pale? Huyu ni mchawi. Wakaniita mimi ni Ni mchawi, na mimi nikanyoosha mkono juu nikasema mimi ni mchawi wa Yesu.
Ni mchawi. Amina, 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 amina.
Jana majira ya saa 4 asubuhi nimeshafungua na vitu vyangu, kila kitu nimeshafungua, sasa niko kazini pale. Moja. Roho Mtakatifu akanishuhudia ni huyu amekuja, kwa sababu nguo sikushika zile nguo zake. Akavizia vizia, akavizia vizia, akaniona nimekuja nimefungua nimeondoka, nikaangalia nguo nikacheki nikaziacha. Akaondoka, akavizia, akaja akazichukua zile nguo akaondoka nazo. Sasa jana majira ya saa 4 akaja kijana mmoja kibandani sasa. Akaja akanisalimia, mama shikamoo. Marahaba. Mama yangu mpenzi, ninakuomba, mimi nimetoka Babati. Nimetoka Babati, nina shida. Una shida gani mwanangu? Nina shida, unitafutie kazi hata ya kukatia ng'ombe. Ndani Roho Mtakatifu anani huyu aliyekuja kufungua hii.
Amina.
Amekuja kama wewe ni mama
gani?
Nikamshukuru Mungu. Nikamwambia mimi mazingira haya ni mgeni, kwa hiyo mwanangu songa mbele, Mungu akusaidie upate kazi. Nenda Mungu akakubariki ukapate kazi. Mimi maeneo haya mimi ni mgeni. Likaishia hapo. Sadaka.
Sadaka inatenda.
Sadaka.
Amina, amina, amina.
Sina mashaka kwenye mambo yangu kwa sababu akiniwezesha Mungu kupata sadaka, kila kimoja nitakiambatanisha na sadaka.
Kabisa.
Sadaka ina nguvu.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa neno la leo limekuja kunipa ujasiri zaidi kuhusu sadaka.
Asante sana mama.
Roho Mtakatifu kwa kutembea na mimi, ninamshukuru sana.
Amina.
Amina watu wa Mungu.
Amina.
Usiwe mashaka.
Kabisa.
Madhabahu ya Mlima Moria.
Kabisa.
Ina nguvu ya kutosha.
Amina mama, Mungu akubariki sana. Endelea kumtolea Mungu sadaka.
Sadaka Nitaitoa pili kwa sababu kitu kimeshuka chapu ghafla, sintaweza kuvumilia niseme mpaka nipate sadaka ndio nisimame. Ninaahidi kwenye madhabahu iliyotenda nitaitoa Jumapili. Amen.